Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufahamu na tuelewe hivi kwamba kufa kupo, lakini jambo kubwa la msingi ambalo tunaliona katika maandiko haya, anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Mimi na wewe tu mashahidi. Biblia inasema matendo yetu yatafuatana na sisi. Wakati huu tukiwa wazima, wakati huu tukiwa na afya njema, ndio wakati mzuri ambao tunatakiwa kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati mzuri ambao tunaweza kufanya maamuzi yaliyo mema. Mtumishi wa Mungu anasema matendo yatafuatana na sisi. Je, tukijiuliza wewe mwenzangu, ni matendo yepi ambayo hata sasa wewe ni shahidi na mimi ni shahidi wa maisha yangu? Ni matendo gani ambayo ninayatenda, au ni maisha ya namna gani ninayoyaishi? Mimi na wewe tu mashahidi. Lakini kupitia neno hili ambalo mtumishi wa Mungu anapewa ujumbe huu kwamba ni heri basi wakati huu na majira haya tukiwa hai hivi, ni wakati wa kutengeneza njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutengeneza maisha yetu ili tunapokufa tufe katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokufa tufe katika Bwana, kwa sababu matendo yetu yatafuatana na sisi. Kwa hiyo kama ni matendo mabaya, basi yatafuatana na wewe. Kama ni matendo mazuri, yatafuatana na wewe. Lakini jambo kubwa ni wakati huu wa sasa. Leo mwenzetu amemaliza mwendo, amemaliza kazi. Lakini sisi tulio wazima, sisi tulio na afya njema, ni wakati wetu wa kujitafakari. Ni wakati wetu wa kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu wa kujiuliza na kujitafakari. Je, mimi nitakufa? Yaani hata ikitokea sasa ninakufa katika hali gani? Matendo yangu yanasema nini? Yaani matendo yangu yananiwakilisha vipi mbele za uso wa Mungu? Hivyo wapendwa watu wa Mungu, Mungu atusaidie hali tukiwa wazima, ili tunapokufa tufe katika Bwana. Lakini pia tukumbuke kwamba tupo kwenye huu ulimwengu, ulimwengu wenye dhiki, ulimwengu wenye shida, ulimwengu wenye taabu. Lakini pia anatutia moyo kwamba katika hayo tunatakiwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo tunayopitia tunatakiwa kuvumilia, maadam tu tufike mwisho ulio mwema. Tufike mwisho ulio mwema, kwa sababu matendo yetu yanafuatana na sisi. Mungu wa baraka atubariki na abariki neno lake. Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa,
Mfalme mwema.
tumeahidiwa ufalme mwema, hata tukifa tutatawala tena. Tumeahidiwa, tumeahidiwa, tumeahidiwa ufalme mwema, hata tukifa tutatawala.
Damu ya Yesu.
Baba, hey Baba, Baba, hey Baba, pokea sifa. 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 Kama kufa ni lazima, kuokoka ni lazima. Kama kufa ni lazima na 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 kuokoka ni lazima. Kama kufa ni lazima. Kuokoka ni lazima. Kama kufa ni lazima, kuokoka ni lazima. Kama kufa ni lazima na kuokoka ni lazima. Kama kufa kuokoka kama kufa kuokoka ni lazima. Kama kufa kuokoka kama kufa na kuokoka ni lazima. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Oh, yo, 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 yo. Yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, yo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu watatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu watatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, nayo ni kute mashaka sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni kute mashaka sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni kute mashaka sawa na wewe, niongoze safari
Vijana inatosha, asanteni. Asanteni vijana. Niombe sisi wote hapa turudi nyuma pale.
nichukue
Pabaki wazi hapa pote, hapa baki wazi.
Msalaba ni alama ya ushindi kwa hao wanaoamini, lakini ni upuzi kwa wasioamini.
Wote tunaamini baba mdogo, mbona?
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Salama mbele dunia nyuma, salama mbele Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, kwanza ni washukuru sana wote waliofanikisha jambo hili, kuanzia kule nyumbani, watu wa jikoni, lakini pia waliotuandalia nyumba ya mama yetu hapa. Tunasema asanteni sana kwa niaba ya familia. Atakuja msemaji, lakini mimi nitoe shukrani hizi za utangulizi. Naomba nirudie kabla sijaendelea. Kuna wafiwa wengine wako hapa, wengine wako hapa. Nilikuwa natamani wote tuko mbele hapa pawe peupe, wao wanaona kinachoendelea. Ndio maana yangu. Niombe. Lakini pia mlioko mbele mkiweza kuchuchumaa kukaa itakuwa ni afya zaidi. Yaani ukiona wewe nyuma yako kuna mtu, wewe mbele ndio uchuchumae au ukae. Asante. Mara baada ya hayo niombe, kabla sijauleta wasifu wa mpendwa wetu, nikuombe MC Tweve nikualike hapa kwa ajili ya mataji kuwaandaa wale walioainishwa kwa niaba ya wengi tulioko. Naomba karibu kwa nafasi ya kulipa makaburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina milele.
Poleni wafiwa na waombolezaji kwa ujumla. Naomba nisome orodha ya watakaoweka mashada kwenye kulipamba kaburi la mama yetu mpendwa. Ataanza mume wa marehemu, watafata wazazi wa mume wa marehemu, watafata wazazi wa marehemu, shemeji zake marehemu na wenza wao, kaka zake, dada zake, wajomba zake, shangazi zake, mawifi zake, bibi zake toka Mbeya, wataungana bibi zake wa hapa, babu kutoka Mbeya wataungana na babu wa hapa, wadogo zake wote, watoto wote walioishi na marehemu, watoto wa baba mkubwa na wenza wao, baba wakubwa, baba wadogo, wazee wa mji wakiongozwa na mzee Mgimba pamoja na Mgobasa, wajukuu wote, wamiliki wa vyombo vya usafiri stendi kuu ya Makambako. Kama kutakuwa na kiongozi basi wataongoza naye. Marafiki wa marehemu wakiongozwa na Mama Mo pamoja na Mama Mgimba, majirani wakiongozwa na Funi Urendo mtumishi, viongozi wa stendi kuu ya mabasi Makambako, marafiki wote wa Another G, balozi anakoishi marehemu na hapa Ibumila, kiongozi wa serikali pale tulipotoka nyumbani, lakini pia wataungana na kiongozi wa serikali kwa maana ya mwenyekiti wa mtaa wa Ibumila, mtaa wa Mloa hapa pamoja na pale Kivavi, wachimbaji wa kaburi, mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM mkoa na mbunge mstaafu Mheshimiwa Japipo, diwani wa kata ya pale Kivavi Mheshimiwa Mwakifuku na Mheshimiwa Fute wa diwani wa kata ya Mloa. Lakini mwisho mchungaji wa pale kanisani, lakini pia kwa sababu tupo na wachungaji wengine wametoka Chimala, basi mchungaji utatuongoza kwa itifaki. Basi nianze na mume wa marehemu.
Naomba msogeze taji hapa. Msogeze taji. Ameweka karibu ya msalaba hapo, weka.
Brother, pole brother.
Nitaomba sasa nafuata mzee Luifa pamoja na bibi. Bibi uko wapi? Watafata wazazi wa mama yetu mpendwa Regina Malambugi, baba na mama. Lakini pia nakumbushwa kuna salamu za Mheshimiwa mbunge na waziri wa kilimo Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo.
Wazazi wa marehemu naomba niwaalike, tuwape nafasi hapo.
Senge. Akutema
Wajiandae shemeji zake na marehemu na wenza wao.
Shemeji wa marehemu na wenza wao tuwaalike. Shemeji wa marehemu na wenza wao tuombe nafasi pia hapo. Ikibidi hapa tuache nafasi kabisa, turudi nyuma kidogo, watu wape wenzetu nafasi ya kupita hapo. Watapita watu wengi hapo.
Wakati huo kaka zake na marehemu wajiandae.
Au ni shemeji, naomba ashike taji moja kwa mmoja wao.
Mashemeji pamoja na wenza wao.
Mashemeji na wenza wenu, tushike pamoja hayo mataji tafadhali. Karibu tumwage ndugu yetu, naomba tuweke maua hapo kaburini.
Baada ya hapo kaka zake na marehemu.
Kaka wa marehemu, naomba tuwaalike
Baada ya kaka wa marehemu basi watafata dada wa marehemu. Dada zake na marehemu wanaweza kaungana pamoja na okay, dada zake na marehemu watafata wajomba zake.
kwaya vijana Chunya pia wajiandae, watapata nafasi hapo.
Wajomba zake, naomba tuwasaidie wafiwa.
Naomba tuwasaidie wenzetu hao.
Naomba tuwasaidie wafiwa.
Akina mama mlioko karibu, tuwasaidie wenzetu hao.
Wajomba wa marehemu. Baada ya wajomba wa marehemu watafata shangazi. Naomba tuongeze nguvu jamani hapo kuwasaidia wafiwa. Wajomba wa marehemu
Wajomba wa marehemu, naomba karibuni. Wajomba wa marehemu kama wako mbali, naomba wa shangazi,
wafate shangazi. Wakati huo baada ya mashangazi basi mawifi. Mawifi wa marehemu tunakuwa tunajiandaa. Shangazi wa marehemu, baada ya hapo mawifi.
naomba shangazi yuko hapa, wifi karibu tafadhali.
Mawifi wote wa marehemu. Baada ya mawifi, bibi zake kutoka Mbeya.
Naomba tushike pamoja, mawifi tushike pamoja. Tushike taji kwa pamoja, kina wifi,
Bibi zake kutoka Mbeya watakuwa wanajiandaa na babu zake kutoka Mbeya wa marehemu.
bibi na babu toka Mbeya. Bibi na babu toka Mbeya.
Kama wako mbali basi wafate wadogo wa marehemu.
Wadogo zake marehemu naomba tuwaombe.
Baada ya wadogo za marehemu basi watafata watoto walioishi na marehemu. Wadogo wa marehemu basi wafate watoto walioishi na marehemu. Baada ya hapo watafata baba wakubwa na baba wadogo wa marehemu. Wadogo wa marehemu hao,
Naomba tusogee tu pamoja, tusubiriane.
wadogo wa marehemu basi mtaungana pamoja na watoto walioishi na marehemu. Watoto wa baba mkubwa na wenza wao. Watoto wa baba mkubwa, baba mkubwa na marehemu, watoto wa baba mkubwa, watoto wa baba mkubwa, wajukuu wote, wajukuu wa marehemu. Kama wajukuu wako mbali basi niwakaribishe wamiliki wa vyombo vya usafiri stendi kuu Makambako, wale wadau wa usafirishaji.
Wadau wa vyombo vya usafiri, namuona pesa mbili yuko hapo.
Nawakilisha pesa mbili.
Ama Makongo yuko hapo.
Asante mwenyekiti wa halmashauri ya mji, namuona amefika hapa, atambua uwepo wako. Mheshimiwa Mlume, diwani wa kata ya Mkena. Asante wakilishi wanaofuata. Shemeji wa marehemu naomba wasogee.
Mashemeji wa marehemu.
Mashemeji naomba tusogee tafadhali, karibu.
Naambiwa sasa hapa kuna watoto wa baba mkubwa Gia 8, nao basi waje waweke mashada. Watoto wa baba mkubwa Gia 8 na wenza wao,
Na wenza wao. Karibu tafadhali familia mzee Gianane.
marafiki wa marehemu Mama Mo na Mama Mgimba, basi na nyinyi mtakuwa mnajiandaa. Baada ya hapo, majirani wakiongozwa na mtumishi Foni Ulendo.
Karibu sana. Mtumishi wa Mungu Foni Ulendo. Mchungaji Mwaliosi yuko hapo. Asante wachungaji wako wengi hapa, watumishi mbalimbali. Namuona afisa elimu pia wa wilaya ya Chunya yuko hapa. Tambua uwepo wako kaka.
Baada ya hapo watafuata viongozi wa stendi kuu ya mabasi Makambako. Naomba tuweke, kama tumeitwa basi tuweke
Kama tuweke
viongozi wa stendi kuu ya mabasi Makambako. Baada ya hapo, marafiki wanazajii wote
ana rafiki zake wengi, lakini Dani Kinyunyu.
wakiongozwa na wale kutoka Njombe pale,
Naam, Njombe, lakini pia Dani Kinyunyu yuko hapo. Asante. Najua rafiki zake ni wengi. Wenzetu hao wachache wametuwakilisha kwa wingi wetu.
balozi anakoishi marehemu, alikokuwa anaishi marehemu, pamoja na balozi wa hapa Ibumila.
Mabalozi wawili hao
Wachimba kaburi wawili watatu
walituchimbia kaburi, wawili watatu.
wakiongozwa na Manyama.
Asante.
Baada ya hapo, naomba sasa nimkaribishe wazee wa mji nimewasahau, wakiongozwa na Mzee Mgimba pamoja na Mzee Neto.
Mzee Mgimba na Neto. Karibu.
Baada ya hapo sasa nimkaribishe Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Odilo Futo Fute
Kwa itifaki ya viongozi waliopo.
ya kwa itifaki ya viongozi waliopo, kwa sababu namuona Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji Makambako.
Mheshimiwa Fute ameshakuja.
Basi
Mheshimiwa diwani wa kata ya Kivavi, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji Makambako, Mheshimiwa Fute diwani mstaafu wa Kitandililo, namuona yuko hapo.
Makambako na msaidizi wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na mbunge wa jimbo la Makambako.
Naam. Vyeo vyote vinamtosha Fute wa Kitandililo. Asante. Kabla ya kuwaleta hao wengine, ana karibu.
Nimkaribishe mwenyekiti wa CCM mkoa au kama yupo mwakilishi wa Mheshimiwa Japipo mbunge mstaafu Mzee Neto.
Niombe kabla hujaleta watumishi wa Mungu, wako viongozi wa kwaya kutoka Chunya wako hapa. Viongozi kwaya vijana kutoka Chunya, karibu tafadhali, tumwage mlezi wetu. Karibu sana kwaya, poleni kwa kuondoka na mlezi, mama mlezi. Tuungane pamoja kuomboleza msiba huu.
Asante. Basi naomba sasa nimkaribishe mchungaji kiongozi kwa ajili
Ukiongozwa na mwinjilisti mchungaji Chawotsitsi pia ungana nao pamoja.
ya kuweka mashada. Asante.
Niombe basi mara baada ya kulipamba kaburi letu, naomba tutulie sasa kwa ajili ya kuweza kupata wasifu kwa wale ambao hawakuwepo kule kanisani. Turudie kwa niaba ya wengi pia ambao walikuwepo mahali hapa. MC Tweve, naomba uendelee. Wakati wale watu wa salamu mbalimbali na michango wao wanajiandaa. Karibu.
Asante. Historia fupi ya mama yetu Regina Boniface Malambugi, Mrs. Another G, wengine wanapenda kumuita Nanga. Kuzaliwa. Regina Malambugi alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1980 kijiji cha Ikuti, wilaya ya Rungwe, Tukuyu, mkoa wa Mbeya. Elimu. Regina alibahatika kupata elimu ya Ya msingi katika shule ya msingi Ikuti wilayani Rungwe, ambapo alianza elimu ya msingi mwaka 1987 na kuhitimu darasa la saba mwaka 1995. Baada ya kuhitimu na elimu ya msingi alijiendeleza na shughuli mbalimbali. Ndoa. Regina alibahatika kuolewa mwaka 1999 na ndugu Godfrey Lwiva na kuishi naye katika maisha yake yote ya hapa duniani mpaka umauti ulipompata. Aidha, marehemu hakubahatika kupata mtoto. Ugonjwa. Regina alianza kuugua tangu mwezi wa 9 mwaka 2025 akilalamika maumivu ya miguu, ambapo alianza kutibiwa katika hospitali mbalimbali kama vile hospitali ya Ikelu Makambako na kupata nafuu. Baada ya muda hali ikabadilika na kupelekwa katika hospitali ya Rufaa Mbeya, hospitali ya Meta Mbeya na hospitali ya mkoa Mbeya na kurudi nyumbani Makambako baada ya hali yake kutengamaa. Lakini kufika tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2026 hali ilibadilika tena na kupelekwa hospitali ya Ikelu kwa ajili ya matibabu, na mpaka kufika siku ya Jumanne tarehe 6 ya mwezi wa kwanza 2026 majira ya saa 11 jioni ndipo umauti ulimfika. Shukrani. Familia ya marehemu Regina Boniface Malambugi inamshukuru Mungu kwa maisha ya ndugu yao hapa duniani, kwani aliyetoa ndiye aliyechukua. Aidha, familia inapenda kuwashukuru wahudumu na wataalamu wote wa hospitali alizopatiwa matibabu na ushauri, kwani walipambana kwa kadri ya uwezo wao, lakini ikashindikana. Familia ya Godfrey Lwiva Anazaji inawashukuru ndugu wote walioshiriki na kuwakaribia kwa namna moja ama nyingine, kuanzia marehemu alipokuwa mgonjwa mpaka hapa muda huu wakati wa kumpumzisha. Asanteni sana. Binadamu hupanga, Mungu huamua. Bwana alitoa, Bwana ametoa.